Tusikilize tuone ama tujue nini ambacho kilifata.
Kupakilia vifaa vya pale bandarini unapeleka huku hivyo hivyo kutumwa tumwa. Basi nikawa nafanya hiyo kazi. Sasa yule rafiki yangu alikuwa anafanya madili makubwa ya kuiba haya yani yeye alikuwa anakula madili ya kuiba makontena haya ya spray haya ambayo ni flammable. Basi siku moja akaniambia, sasa wewe kuna dili limepatikana kuuza, kuna container inatakiwa liibiwe hapa katikati kutoka bandarini kuja bandari kavu hapa katikati kunatakiwa kuiliibiwe. Kwa hiyo nataka nikuingize na wewe kwenye huu mchongo ili upate pesa. Nikasema sawa. Basi huyo rafiki yangu aka siku moja akaniambia, sasa leo tunaenda kukutana na bosi pamoja na ambaye analinunua pamoja na wale, mwaka huo ulikuwa 2014. Kwa mwaka 2014 hapo. Akaniambia naenda kukutana na wale wanaonunua sasa, yule mnunuzi na wale ambao tutapanga nao mipango jinsi ya kuliiba. Sawa. Tukaenda tukakutana nao kwenye bar fulani, wakawa wanaongea pale, wanapanga jinsi ya kutafuta container ambayo litafanana na lile, kwa sababu kule kwenye sehemu ambapo yanapotoka makontena lazima na yeye ashirikishwe. Kwa hiyo mnakuwa share hata kama watu watano. Maana ile share tulikuwa kama watu watano. Basi wakasema container itakuwa hivi na hivi, basi likatafutwa container kama lile. Na litakuwa na tani ngapi? Yule jamaa akasema, yule wa kule kabisa bandarini ambaye ndo anasimamia, akawa ametaja kwamba itakuwa na tani ngapi. Zikapigwa hesabu za mifuko ya simenti kwamba itakuwa ni mifuko mingapi ambayo itatosheleza hizo tani. Yule bosi akatoa hela ya kuzinunua. Kipindi hicho kiwandani mifuko ya simenti ilikuwa inanunuliwa 10,000 10,000. Kwa hiyo akatoa hela ya kununua zile mifuko, akapiga 50 mara hizo zitakuwa tani kadhaa. Kwa hiyo ndio tununue mifuko ya simenti kadhaa. Akatoa hela ya kununua hiyo mifuko. Zikawa zile mifuko zimenunuliwa, likaandaliwa ile container, likapakiliwa ile mifuko. Sasa yale makontena huwa yanapofika, yale makontena ya spray ya vitu vya kulipuka huwa yanapewa kipaumbele sana kutolewa kule bandarini. Basi ikawa sasa kunatakiwa kupatikana zile namba za zile kufuli za TRA ili zichongwe kufuli kama zile zile ziweze kufunga ili container lenye simenti. Basi ukafanyika huo taratibu, zikapatikana zile namba, wakapewa wale wachonga vile vimakufuli kama vya TRA vile vyenye namba zile zile, akatumiwa akatengeneza vikufuli vile vile vikabanwa kwenye ile container. Kwa hiyo sasa mimi katakiwa yani niendeshe lori ambalo litakuwa na ile container la simenti pale kwenye mabadilishano. Basi mimi nikapakia ile container la simenti siku ambayo linatoka lile container kule. Kukawepo kabisa na ile kile ki breakdown kile cha kubadilishia, yani cha kubadilishia ile container. Basi mimi nikatoka na lile container la simenti. Nilivyofika pale, maana ilikuwa tunabeba sana usiku. Pale wanapotoa yale ma container kuna foleni. Tukaenda mpaka pale, likaja lile winchi likabadilisha ile container, likachukua lile container la simenti, likalinyanyua, likaweka, likachukua lile container ambalo lina spray likawekwa huku kwenye gari yangu, alafu lile la simenti likawekwa pale, jamaa akapeleka. Mimi nikatoka na lile container la spray. Lile container nakumbuka kwenye hiyo share liliuzwa kama milioni 80. Baada ya kuwa limeuzwa tukapewa mgao. Mimi nilipewa kama milioni 16 na point. Basi ndo mara ya kwanza sasa nikawa nimeshika hela nyingi sana hicho kipindi. Yule rafiki yangu akaniambia kuna madili kama haya madogo madogo. Nikawa nimetuma kabisa hela kwa yule dada, hela yake nikamlipa kabisa, nikamaliza deni. Akaniambia kuna madili kama haya madogo madogo. Kwa hiyo tukawa tunapiga hayo madili, kuiba vitu vidogo vidogo pale bandarini, tunauza, kutoa, kuwatolea watu magari kinyemela, tunapata hela hivyo hivyo. Tunapiga hayo madili. Tumepiga hayo madili 2014, mimi nikajikuta ninakaribia milioni 30 kwenye begi. Kwa sababu hela tulikuwa tunatunza ndani. Mimi na yule rafiki yangu alikuwa amepanga chumba tu. Kuna godoro tu mle chumbani, hamna kitu kingine. Ni godoro tu. Kwa hiyo mimi nikajikuta kwenye begi ni kama milioni 30. Yule rafiki yangu alikuwa na pesa nyingi sana. Sasa nikawa namwambia hizi hela kila siku tunatoka nazo, tunarudi nazo. Tunatoka nazo, tunarudi nazo. Nikamwambia mimi bana, mimi nataka ninunue gari. Akaniambia nataka kununua gari. Eh. Ya nini? Nikasema bana, ipo siku hizi hela tutakuja tukabwe. Tuje tunyang'anywe. Maana hizi hela hatuwezi kuzipeleka benki. Kila siku tunatembea nazo. Akaniambia subiri, tutakuja tuende showroom tukatafute gari. Nikamwambia sawa. Siku hiyo tulikuwa tuendi kazini, maana Jumamosi na Jumapili tulikuwa tuendi kazini. Siku akaniambia bana, ilikuwa Jumamosi na twende tukatafute gari. Akasema lakini mimi nataka kununua haisi, ya biashara. Kwa hiyo sitaki kununua hizi gari za mimi. Nikamwambia mimi nataka kununua gari ya kutembelea. Basi tukakubaliana mimi na yule rafiki yangu, tukaenda zetu showroom ya kwanza, ilikuwa ya Mtanzania, tulimkuta Mtanzania pale anasafisha safisha magari, tukaingia. Sasa mimi katika gari nilikuwa napenda sana kununua hizi Noah za kawaida. Lakini baadaye nikaja nikakuta hizi Noah ndefu milango mitano hizi kama Vox. Nikaikuta nikaipenda, nikamwambia mimi nataka hii. Tukaiulizia, "Halo, hii bei gani?" Akatuambia hiyo milioni 14, kama mnayo hela muende mkalipe ofisini. Rafiki yangu akaniambia hapa hatuwezi kununua gari hapa, kauli mbovu. Twende. Tukatoka. Tukaenda showroom ya pili. Tumefika ile showroom ya pili tukamkuta kama Mwisraeli hivi yule jamaa, mzungu mzungu. Hajui Kiswahili vizuri, akatuchangamkia, akatukaribisha. Basi tukamwambia bana, sisi tunataka gari tusafiri. Akasema ah, twende, akatuzungusha. Nikamwambia tunataka, mimi nikachagua Noah, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni ya silver. Nikachagua ile gari. Nilipochagua sasa ilikuwa na limu hizi za kawaida, nikamwambia mzee unibadilishie limu niwekee, nataka za sport. Hakuna shida, tukaelewana naye milioni 13,700,000. Ile Noah akakubali. Basi akawa kila kitu nikimuomba anibadilishie ambacho kinawezekana anibadilishia, akanibadilishia zile limu. Tayari akaniambia unalipia cash au na benki? Nikamwambia mimi nalipa, nazo hela hapa hapa. Tukaenda ofisini tukahesabu hela nikalipa. Basi akaenda akasajili ile gari, kila kitu nikalipia, nikawa nimetoka nayo. Sasa zile pesa zikawa zinakaa kwenye buti zangu na za yule rafiki yangu. Kwa hiyo tunaweka kwenye buti, tunafunga. Alafu sehemu ya kupaki gari hatuna. Kwa hiyo sasa gari ikabidi kule tunapopanga gari haifiki. Kwa hiyo tukawa tunaipaki guest. Na guest moja tukawa tumeongea nao. Nikawa napaki pale, na maana nalipa 500,000 kila siku. Nikawa napaki pale huku tunaenda kazini. Sasa tumeendelea kufanya kazi, baadaye tukawa tumestopishwa sisi kazi. Na yule rafiki yangu naye akastopishwa kuendesha yale, kutoa yale makontena kule, kuna matatizo yalitokea pale akawa amestopishwa. Naye akapewa kagari kadogo. Sasa zile gari ndogo hazina mshahara mzuri, na mimi kula yangu nilikuwa napitia kwake kupata pesa nyingi. Akaniambia hapa tuache kazi, hapa pameshaharibika. Kweli tukaacha kazi 2015 hiyo, na rais akawa amebadilika, ameingia mwingine akafunga makamera mengi kule bandarini. Kwa hiyo hata ukitaka kuiba kitu chochote unaonekana. Kwa hiyo mambo ya ujanja ujanja hata bandarini yakaisha, tukaacha kazi. Mimi nakumbuka niliacha kazi nikiwa na hela kidogo kama milioni 4 hivi. Basi tukawa tumeondoka, mimi nikarudi Kahama. Karudi Kahama pale Kagongwa. Bahati nzuri nilipokuwa nakaa ilikuwa ni getini na gari yangu, na ndio nilirudi nayo hiyo hiyo mpaka pale nyumbani, nikafika nikapaki. Sasa mle ndani kulikuwa hakuna sana vitu, nilikuwa nimepanga chumba na sebule. Nikaenda mjini nikanunua sofa, kila kitu, vitu vya ndani vya gharama, ile hela ikawa imeisha.